Vipi, kwa majina yangu naitwa Raymond George, lakini kwa mitandao ya kijamii nafahamika kwa jina la RJ Raymond, I mean Facebook, Instagram, Twitter na vitu kama hivyo hapo. Lakini kushoto kwangu nipo na mkurugenzi mwenyewe, I mean mkurugenzi wanamuita Emma Music Sound au Emma Professional Sound. Okay, katika siku chache ambazo zimepita nimeona baadhi ya watu, I mean memba wake na yeye mwenyewe akituma sana, I mean akitupa klipu za nyimbo za zamani katika mitandao ya kijamii. So watu wengi sana wakazidi kujiuliza maswali na mimi mmoja wapo najiuliza maswali sababu ni mtu ambaye nafahamiana naye, lakini sijai kuona akifanya kitu kama hicho, lakini nikaona itakuwa sio mbaya sana nikija kwake mwenyewe tukipata mawili matatu, kwa nini anafanya hivyo au memba wake wanafanya hivyo. Mambo vipi bro?
Safi, inakuwaje?
Fresh, habari za kazi?
Kama kawa.
Fresh. So guy, ni kwamba katika pitapita zangu mitandaoni siku tatu hizi na nadhani zimepita, na nimeona wewe pamoja na baadhi ya watu wako, kwa mfano DJ Shake na wewe mwenyewe ukiwemo na baadhi ya watu wengine ambao sema kweli majina yao kama sijakamata vizuri, nimeona mkiwa mnatupia klipu za nyimbo za zamani. Okay, lakini chini ya klipu mmeandika kwamba unakumbuka nini, yaani kwamba tunauliza unakumbuka nini, lakini pia baadhi ya watu wengine nimeona kwamba wameandika twenzetu enzi hizo. So nitaka nijue, sio kwa manufaa yangu mimi na kwa manufaa ya watu wengine. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa?
Kwanza karibu sana ndugu yangu.
Okay, asante sana.
Na nimefurahi sana kuniuliza hicho kitu. Na mimi moja kwa moja ngoja niende kwenye point.
Yeah.
Ni kwamba kiukweli ni kweli tulikuwa tunaposti hivyo vitu, nyimbo za zamani na michezo ya zamani na vitu vingi vingi vya zamani, kwa sababu tupo kwenye maandalizi ya event ambayo event hiyo inakwenda kwa jina la Throwback Party TT.
Okay, mimi hapo ulipoongea kwamba inaitwa nini msema?
Throwback Party TT.
Nilikuwa ninaomba ufafanuzi, yani kiurefu zaidi, la baadhi ya watu waelewe. Maana yake unamaanisha kitu gani?
Kwenye vile vitu ambavyo tulikuwa tunaposti, nadhani kwa watu ambao walikuwa wanaona na wewe ulioona, kuna neno limeandikwa, je, unakumbuka nini unaposikiliza nyimbo hii?
Ndio. Ndio.
Kwenye picha imeandikwa, je, unakumbuka nini unapoona watu wanacheza?
Na,
Swali ni kwamba maisha yetu sisi kikawaida yamebebwa na kumbukumbu.
Ndio.
Mtu yeyote ambaye ukimkuta amefanikiwa au mtu yeyote amepitia katika kitu fulani, lazima awe na maisha yake nyuma ya history fulani. Ndio maana tumeita throwback party. Unaona? Kwa hiyo sasa hii tukio letu nadhani litahusiana na vitu vingi sana. Ni party, tayari ni party. Kwa hiyo tutahusiana na vitu vingi sana ndani ya hichi kitu.
Yaani unapozungumzia party unamaanisha kwamba ni kitu ambacho kinakuja kutokea.
Yaani hichi kitu kinakuja. Si nisemeje? Yaani ni event yetu, yaani ni event yetu ya kwanza mwaka huu tunaifungua.
Okay.
Ndio.
Ndio. Ambayo itashughulika na mambo gani? Yani nitaka nijue hicho.
Okay, sawa.
Ndio.
Katika hiyo event cha kwanza tutakuwa tuna muziki wa zamani tu. Yaani speaker zitaimba nyimbo za zamani tu, ma DJ wote watapiga nyimbo za zamani tu.
Wow. Yes.
Umeona? Alafu mavazi yatakuwa ni old, yani mavazi ya zamani tu. Wadada kama kuna mawigi fulani hivi anachanua, yani hivyo, yani masuruali manene, yani hivyo mitoko ya kizamani tu. Pia tutakuwa tuna michezo ya kizamani. Umeona?
Okay, Bwana Ima, mimi nimekupata vizuri sana. Okay, labda nataka nijue moja kwa moja mimi pamoja na ambaye anatazama right now. Hiyo idea labda umeitolea wapi? Na kwa nini umeamua iwe hivyo?
Kwa sababu mimi kwanza ni mshabiki wa muziki wa zamani. Mimi mwenyewe pia ni wa zamani na nafsi yangu na kujitazama. Kwa hiyo nimeona watu wengi wanapenda vitu vya zamani, afu Tanzania sio Mbeya, Tanzania hawajaifanya kitu ambacho nataka kufanya.
Okay, nimekupata vizuri sana. Lakini moja kwa moja nataka nijue hiyo party, amesema kuna party sio hivyo? Sasa nilitaka nijue kwa faida yangu mimi na audience ambayo inatazama right now. Okay, party inafanyika labda siku gani, mwezi wa ngapi au ni lini? Maana huwezi ukatuambia hivyo kaishia hivyo.
Okay.
Hatuwezi tukajua ni siku gani au ni tarehe ngapi issue inatokea. Ndio hivyo?
Sawa. Hii party yetu bana itafanyika tarehe 27 mwezi wa 6. Itakuwa Alhamisi.
Tarehe ngapi?
Tarehe 27 mwezi wa 6 2024 itakuwa Alhamisi.
Alhamisi. Okay, audience ambayo unatazama right now, I think as umeelewa vizuri sana brother au mkurugenzi mwenyewe alichokisema. Lakini mimi nadhani kwamba kwenye mambo ya zamani zamani, mimi miziki ya zamani kuna mchezo ambao inapatikana, michezo ya zamani, sio maana yake? Okay, nitaka nijue labda nyinyi mmejipangaje kuhusiana na hili hapa swala, labda kama mtaka michezo au mtaka kitu fulani ambacho kitafanya watu wazidi kuenjoy. Si issue ni ya zamani.
Kwa hiyo nataka mambo ya kizamani zamani. Kwa hili hapa nyinyi mmejipangaje labda?
Yaani kwa maana hiyo nikupe ratiba ya siku nzima itakavyokuwa.
Yes, of course, kitu kama hicho hapo.
Hii shughuli bana, tutaanzia uwanjani. Uwanjani hapo tutakuta kinyenga kama ufunguzi wa dakika 10.
Okay.
Kinyenga sio mpira wa mguu, kinyenga kile.
Mpira wa miguu yani. Yes, tunapata.
Kitaputwa kinyenga kama dakika, kuna kitu naita gombania goli, mchezo zamani gombania goli, sijui one touch, unaikumbuka?
Yeah, kipindi hicho. Ndio.
Yasi. Tutacheza michezo hiyo, alafu baada ya pale ndo tutaingia ukumbini. Tukishafika ukumbini tutakutana nayo mambo sasa. Mfano tutakuwa tuna mchezo wa ile dodo, ile midodo sijui wanawake wanapenda kucheza sana ya kurusha hivi kinyulinyuli, sio naita ile mchezo ya kupinyana hivi, si kuna ule mdundo, sijui kuna ile ya mabetri, sijui kuchapa pia, yaani michezo ya kizamani, mabao, yani bao la zamani vile na vitu vingine. Na pia tutakuwa tuna mtu ambaye mtu mzima atatusimulia maisha ya zamani na sasa hivi yana tofauti gani. Yaani michezo kifupi, michezo ya zamani yote tutahakikisha tunakuwa nayo.
Okay, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ili wavutiwe zaidi na hii program ambayo unakwenda kuifanya?
Cha kwanza tutakuwa tuna mshindi, tutakuwa tuna zawadi kwa mshindi ambaye atakuwa amevaa nguo nzuri, yani nguo ya kizamani kweli kweli. Tutakuwa tuna mshindi, tutampa zawadi. Alafu pia tutakuwa tuna zawadi kwa mtu ambaye atacheza nyimbo ya zamani, mfano kama Kikulacho Kiko, umeona, atakayecheza vizuri na atakapiga manguo yake fresh, kuna zawadi without ya kutoa kiingilio chake ambacho tunataka kukitamka na huko mbele tunakuweka. Kwa hiyo mimi na mshawishi sana na namuomba sana ndugu mtazamaji ahakikishe anafika siku hii, kwa sababu maisha yetu yamebebwa na kumbukumbu. Unaona, ndio maana tunasema Throwback Party TBT, twenzetu enzi hizo.
Okay, I think hata umeunderstand vizuri sana ambaye unanitazama right now kupitia simu yako ya mkononi, lakini pia unaweza kutucheki katika mitandao ya kijamii yaani Facebook, Instagram, Twitter na videos kama hivi hapo. Tusome kwa jina la Emma Pro Sound, itakuwa ni vizuri sana, itakuwa ni fresh, au Emma Professional Sound itakuwa ni fresh na ni gado kinoma noma. Lakini Emma, nitaka nijue baadhi ya watu ambao upo nao katika hii program au watu ambao watazidi kukusogeza mbele kupitia hii program.
Na mimi wadhamini,
Wadhamini ndio ninachomaanisha ndio.
sawa, wadhamini tunao wengi, sio wengi pia, ni wachache. Umeona, tuna Emma Pro Sound yenyewe, alafu tuna Alliance, hawa Alliance Global wamesimama kama wadhamini kwa kiasi kikubwa sana. Tuna Tai Studio amesimama kama mdhamini, tuna MC Mgomela, kuna madam wa fashion pale anaitwa Leila amesimama pale naye kwa kuhakikisha issue ya fashion na cover na Castle Light.
Ndio. Ndio.
TBL wao ambao watatudhamini kwenye swala la unywaji.
TBL. Okay, na siku hii hapo nitaka nijue kiingilio kitakuwa ni shilingi ngapi?
Siku hiyo bana, kwanza tunauza, ziko tiketi zimeshaandaliwa tiketi. Tiketi zinauza shilingi 3,000 kwa 5,000, ambaye single ni shilingi 3,000, double ni shilingi 5,000 kwa mtu ambaye atawahi kununua tiketi. Lakini kwa wale wenzetu ambao wanataka waje kulipia mlangoni, single ni shilingi 4,000 na double ni shilingi 6,000.
Okay, mwanangu wa faida, unaweza ukawahi tiketi yako kinamna hii hapo, ni kwamba single, I mean mtu mmoja unapata kwa shilingi 3,000. Wakati huo hapo double, I mean watu wawili, unaweza kukaa wewe na mpenzi wako au wewe na rafiki yako, unapata kwa shilingi 5,000. Ima, labda kitu ambacho unaweza kutuhakikishia kwa sasa hivi, I mean mimi pamoja na audience ambao watakuja siku hii hapo, I mean watu ambao watakuja kuparticipate siku hii hapo, ni kwamba kitu gani ambacho unaweza ukatuhakikishia na kikatupa munkari kweli kweli wa kufanya moja kwa moja tukaacha shughuli zetu na kuja katika show yako mwenyewe?
Cha kwanza ni usalama. Usalama tutahakikisha huko wa kutosha. Cha pili watapata burudani ya zamani ambao wakisikiliza nini, yani burudani nzito ya zamani. Hapo pia tutakuwa tuna picha za bure ambazo zitatolewa hapo hapo. Yaani mteja mtu
It means that ni kwamba mtu yoyote kwamba anaipiga picha na
alipi. Yaani hiyo ni package, iko ndani ya package hiyo shilingi 3,000 ambao akishapiga picha yake, dakika chache hizo anatumiwa picha.
alipii. I say.
Anapewa picha yake, alafu pia tutakuwa tunajua burudani na kitu fulani, tutakuwa na popcorn pale. Mtu anapokula na angalie burudani pale, na popcorn hivi na hivyo hivyo.
Okay guys, nadhani kwamba wamemsikiza mkurugenzi kwa umakini kabisa.
Ni kwamba siku hii hapo picha zitapigwa bure, lakini kwa wakati huu hapo ninazidi kukumbusha kiingilio ni shilingi 3,000 kwa mtu mmoja, mimi single, lakini double kwa shilingi 5,000. Sina mengi ya kuongea zaidi kusema kwamba shukrani sana kunipa nafasi kuonana na wewe, lakini kwa majina yangu ninasomeka kwa jina la RJ Raymond katika mitandao ya kijamii, lakini kwa majina ya mtaani naitwa kwa jina la Raymond George. Lakini big up sana kwa wewe ambaye time around kwa kutusikiliza na then ukafuatilia tisha kinoma noma.